H Baba, umepata tour Marekani na tunaona wasanii wengine wanaenda Marekani wanakula za uso. Wewe kwa upande wako H Baba, Marekani unajulikana? Ukapigwa za uso kama wenzako?
Unajua watu hawajajua kitu kimoja. Afropop, King of Afropop ni nani? H Baba. Kwa sababu kama Rema anafanya vizuri kwa Afropop, kama Burna Boy anafanya vizuri kwa Afropop, kama Diamondplatnumz anafanya kwa Afropop, sasa H Baba nani asifanye vizuri kwa Afropop? Kuna msanii mwingine ataenda kupiga show za bure kule na next atakutana naye sababu anaenda kupiga show za bure. Tazama PTV Tanzania, ndio habari ya mjini wewe, usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja. Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye kaka yetu hapa H Baba bwana. Kuna jambo zito sana ambalo H Baba anakwenda kulifanya siku zijazo bwana. Tukaona leo tumtembelee tupige naye story bwana. Bwana brother H Baba.
Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu.
Gani kweli?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Nimekutana tena bro.
Ni uwezo wa Allah pekee. Mimi namshukuru Allah. Tumeweza kukutana tena, ni uwezo wa Allah pekee. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema leo unaongea kwa busara sana mzee wangu. Yaani unaongea kwa utulivu sana. Kuna jambo gani bro?
Hapana, mimi siku zote huwa naishi kwa hekima na busara, kwa sababu busara ndo zinamjenga mtu na busara zinatengeneza amani ndani ya nafsi ya mtu. Kwa mimi siku zote ni mtu wa busara na naheshimu sana busara.
Kwani kuna watu wengine ambao hawana busara bro?
Kila mtu na tabia yake. Lakini mimi kwa upande wangu namshukuru Allah kwa sababu naishi kwa uwezo wake Allah, na ni jambo la kushukuru. Mimi huwa napenda sana kushukuru. Kwa hiyo niseme tu asanteni kwa wote mnaoendelea kunisupport na kuendelea kumsupport H Baba. Allah pekee atawalipa.
Tumeona bwana mambo yanazidi kuwa mazuri kwako H Baba, na juzi nimepita kwenye Instagram, of course juzi ama jana nimeona uliposti picha Diamondplatnumz kama ulikuwa unampa mkono, si kuna kama kulikuwa na tukio hivi. Uliposti picha ukiwa na Diamondplatnumz, lakini pia kuna caption ambayo uliandika pale kwamba kuna tour ambayo unatarajia kuifanya Marekani. Tuambie labda ni tour ya nini, kwa sababu hujaweka wazi pale kwamba ni tour gani ambayo unaenda kuifanya Marekani.
Kwanza niseme asante Diamondplatnumz Simba, na pili niseme ni bahati na ni baraka pia, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wasanii tupo wengi, lakini ukipata bahati ya kwenda kufanya show kubwa ama kufanya jambo lolote kubwa nje ya nchi yako ni jambo la kumshukuru Mungu.
Unaenda Marekani.
Marekani nikienda ni mara yangu ya tatu kama nikibahatika kwenda, kwa sababu hapa Ngaro Mora binadamu hawezi kulipangua. Kwa hiyo ni jambo la kumwomba Allah anijalie siku njema na mwisho mwema, ili siku zinapofika basi niwe mzima wa afya na mimi niweze kufika kule tena kwa mara nyingine tena, ili niweze kuperform na kufanya show zangu na pia mambo yangu ya kuhusu filamu pia. Kwa unaenda kwa vitu karibia vitatu. Kuna kampuni moja ya movie ambayo ipo London wanaitwa BJB Film, ambao nitakutana nao kule, baadhi ya wasanii wa movie kibao na ni wakubwa, kwa tutaungana pia na nitakuwa na show, baadhi ya show. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Niko mimi nipende tu kutoa shukurani kwa waandaaji wa hayo matamasha, pia ndugu yangu kaka yangu legend Awilo Longomba kwa kuweza kuniunganisha na watu wengine. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimshukuru Diamond pia kwa kutoa fursa nyingine tena kwa H Baba, na niwashukuru wa Tanzania na wana Mwanza wenzangu, wana Mwanza. Mimi ndugu yenu nitaendelea kuipigania Mwanza. Mimi ni mtoto wa Mwanza na nitasimama na Mwanza yangu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na nawashukuru sana nyinyi. Bila nyinyi hakuna H Baba.
Watu wa Mwanza.
Ya kabisa.
Pamoja na mashabiki zako ambao muda mwingi sana wanakufuatilia bro.
Ni kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sababu si kila mtu anafuatiliwa. Na si kila mtu Ana busara za kuzungumza. Kuna wengine busara hawana, wana hasira. Lakini hasira usizijumlishe kutokutunza heshima yako. Hasira hasara, lakini busara inalindwa na kuheshimika. Mimi nalinda sana busara zangu na heshima. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, busara ni kitu cha kwanza kabisa.
Ukisema kwamba H Baba una busara, nadhani kuna baadhi ya mashabiki ambao watakushangaa, wanasema bwana H Baba, mbona unazungumzaga moja mbili tatu, una busara wapi? Unajua kuna watu wanakupinga, ukisema una busara watu wengine wanakupinga, wakupinga wapo.
Unajua tokea nimekuwa na mkataba mwingine wa kufanya shughuli, nataka niambie kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi na WCB. Na hakuna jambo zuri kama kufanya kazi ukiwa karibu na Diamond Platnumz Simba. Hata ukimwangalia H Baba sasa hivi sio yule wa kuzungumza kama wao wanavyohisi kuzungumza. Sasa hivi nimefundishwa mpaka jinsi ya kuzungumza.
We
Unajua nafanya practice.
ongea hivi.
Yani unatengenezwa. Kwa hiyo Diamond kanipa walimu kama watatu. Bana, huu unazungumza hivi ni jambo la busara, na mimi namshukuru Diamond kwa sababu ananikubali na mimi namkubali. Na pia mtu anayekutakia mema na heri ni mtu mwema kwako. Diamond anapenda maendeleo ya kila mtu. Diamond anapenda maisha ya mtu yawe sehemu salama zaidi. Kwa hiyo busara zake zimesababisha leo na mimi napata mialiko mikubwa. Namshukuru Diamond.
Umesema kwamba hii huenda ikawa ni mara ya tatu wewe kwenda Marekani, labda kwa mara mwisho ulienda lini? Kwa sababu hatujawahi kwa upande wangu, lakini mimi sijawahi kukuona H Baba ukienda Marekani wala ukaposti kwenye Instagram kwamba umeenda Marekani. Labda ulienda lini Marekani? Maana umesema hii ni mara ya tatu.
Okay. Mpenzi Bubu ni ya mwaka 2004 kwenda 2005.
Yaani mimi nilikuwa darasa la 4.
Imenipeleka US. 2006 ikanipeleka US Poteza Poteza. Kwa hiyo mambo ya Instagram yamekuja 2010, 2011, tena yameanza kuchanganya 2012. Kwa hiyo hivi ni vitu vya juzi. Watu shafanya makubwa kwa nyuma.
Kwa ile ngoma yako ya Poteza Poteza mzee ilikupa tour Marekani.
Yani Poteza ni wimbo mkubwa sana.
Poteza Poteza.
Ni wimbo mkubwa sana ambao una historia kubwa sana ndani ya mziki wa Afropop, kwa sababu mimi ni mwana Afropop ambaye ukizungumzia king wa Afropop kwa Afrika, usipomtaja H Baba utakuwa na matatizo. Kwa sababu Afropop wengi wameanza kufanya juzi, mimi nimeanza kufanya muda mrefu tokea naanza mziki. Kwa hiyo hizo zote Poteza Poteza, Mpenzi Bubu, zote ni Afropop. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Allah pekee.
Na ukasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz jinsi anavyosaidia watu, angekuwa mtu mwingine hapa angejawa kiburi. Sasa ukasema labda ni nani huyo ambaye angejawa kiburi endapo kama angekuwa tajiri kama Diamond Platnumz, angekuwa na moyo wa kusaidia watu kama Diamond Platnumz, mtu huyo angekuwa na kiburi. Labda ni nani huyo?
Yaani kwanza niseme kitu kimoja kizuri tu. Mtu kama Diamond anapofanya mazuri kwako na ukashindwa kumshukuru ni kosa. Mimi namshukuru Diamond kwa sababu ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu. Ameplay part kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki na sanaa kiujumla. Kwa hiyo nisipomshukuru nakuwa nakosea. Kikubwa tu ni kwamba kuna wasanii wanajisahau sana. Kuna wasanii hawajapata nafasi ya Diamond lakini wanasumbua sana.
Wapo.
Wanasumbua sana. Unapoona mtu inafikia hatua labda anaonyesha dharau, mtu anaonyesha dharau, anaonyesha vitu ambavyo hata havipo. Hali hiyo hajapata nafasi ya Diamond. Angepata nafasi ya Diamond ingekuwaje? Yaani kuna watu wangetembea hawajavaa nguo.
Hivi ni wakina nani hao Hechi?
Mpaka kufikia hatua mtu labda anaamua kutembea barabarani kifua wazi, anaweza kaendesha gari tumbo wazi. Tafsiri ya msanii ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii unakilinda wewe. Jamii yako iliyokuzunguka usipoiheshimu ni tatizo.
Kwa hiyo busara zako zinaondoka kwa sababu ya ujinga kama huo. Kwa hiyo nafasi ya Diamond ni kubwa na ameweza kuitendea haki na amebeba watu wengi kuwashika mikono na kuitanua tasnia ya mziki na wengine kusikilizwa pia, kwa sababu kuna wasanii wengine walipataga nafasi kama Diamond kabla, achana na Alikiba. Kuna mmoja aliwahi kupata nafasi kama hizo za kujulikana nje ya Tanzania, lakini alichokifanya ilikuwa ni anajiangalia yeye, hakuangalia watu wengine. Lakini Diamond kaamua kutoa fursa, na ndio maana akaamua kuchukua na wasanii wengine kuwaweka ndani ya lebo na kuwapa nafasi pia, na leo wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Diamond kwa anachokifanya. Pongezi ziende kwake, mimi namshukuru.
Labda neno gani ambalo Diamond Platnumz amezungumza na wewe baada ya kupata tour hii Marekani, japo ni mbali kidogo, ni tarehe 18 mwezi wa 5.
Ya, si mbali, ila kikubwa ni kuomba uzima na kwa uwezo wa Allah, kwa sababu unajua yeye mwenyewe kanipongeza akasema ni bahati kubwa na tua kama hii ifanyie kweli, yani kafanye kweli, yani kama ni show pia kweli kweli. Ndio maana sasa hivi nimeanza mazoezi, unavyoniona hapa niko mazoezini.
Unafanya mazoezi gani wakati unaenda Marekani kwenye show? Sasa unafanya mazoezi ya nini?
Lazima nipunguze uzito kidogo, niweze kuwa mwepesi. Lazima nicheze sana, lazima niimbe sana, kwa hiyo lazima nipate pumzi, sababu nitapiga show kwa muda mrefu.
Niliona pale kuna watu wengine wamecomment, yani mashabiki zako wengine wamecomment kwamba H Baba umepata tour Marekani, na tunaona wasanii wengine wanaenda Marekani wanakula za uso. Wewe kwa upande wako H Baba, Marekani unajulikana? Usipigwa za uso kama wenzako?
Unajua watu hawajajua kitu kimoja. Kila mwanamuziki na style anayofanya ina mashabiki zake. Mimi nafanya Afropop miaka yote.
Issue ni kwamba Marekani H Baba unajulikana?
Si ndio maana ndo narudi. Kwani kinachofanya vizuri Marekani ni nini? Kinachofanya vizuri Marekani ni Afropop. Na Afropop, King of Afropop ni nani? H Baba. Kwa sababu kama Rema anafanya vizuri kwa Afropop, kama Burna Boy anafanya vizuri kwa Afropop, kama Diamondplatnumz anafanya kwa Afropop, sasa H Baba nani asifanye vizuri kwa Afropop? Naenda kwa vitu vingi, kwa sababu kuna wimbo wa Bubu, kuna Poteza Poteza, kuna Kula Lazima Kuoga Hiari, kuna Nibebe, kuna Tubebane, kuna magoma kibao yapo. Sababu mimi ni msanii pekee ambaye nina albamu 5.
Albamu 5.
Yes, ambazo hizo zishawahi kutoka. Alafu kumbuka kuna Attitude ambao na yenyewe inafanya vizuri. Sasa kama ngoma inafanya vizuri na mimi ndio H Baba mwenyewe, unategemea kitu gani?
Unawaahidi nini sasa mashabiki zako ambao wako attention kabisa kwa ajili ya tour yako Marekani?
Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja kwamba yani kwenye hizi kazi kila mtu ana bahati yake. Mashabiki zangu mimi si mashabiki wa mtu mwingine. Kuna watu wanataka kumuona H Baba tu. Yaani yuko radhi atumie hata gharama yote amuone tu hata H Baba tu basi. Kwa sababu kizazi hiki ambacho kipo US ni kizazi ambacho kilikuwa kinamsikiliza sana H Baba. Usitegemee kwamba msanii wa zamani yoyote akienda Marekani anakula za uso, usitegemee. Na usitegemee hata juzi hapa, angalia Mbosso alichokifanya. Kajaza show zote na amepata watu show zote. Angalia Diamond anapata watu kibao, show watu wanaingia sana. Zuchu mwanzoni alilalamika kwa sababu maandalizi hayakuwa mazuri, lakini baadaye alifanya vizuri na show zake zikawa nzuri zaidi na watu wakawa wanajaa. Sababu kikubwa ni maandalizi tu, hakuna kitu kingine. Maandalizi yakiwa mazuri basi. Na wasanii wakumbuke kuposti show zao. Unajua ukiposti show na watu wanaona huyu msanii yuko serious kwa kile anachotaka kukifanya. Sio kabla ya wiki show wewe ndio unaposti leo kwamba show zangu zitakuwa Marekani. No, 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 no. Fanya jitihada mapema kumsaidia promoter kupromote show yako. Kwa hiyo mimi nadhani hii pia ni promotion pia kwa promoter, anajua kabisa H Baba anatua na jambo litakuwa zuri. Nitawaambia naanzia wapi na malizia wapi. Nitawapa ratiba nzima. Achana zile ratiba za uongo za kuna msanii mwingine ataenda kupiga show za bure kule na next atakutana naye sababu anaenda kupiga show za bure.
Mungu amjalie akapige show zake za bure, lakini mimi kwa uwezo wa Allah namuomba Mungu tarehe yangu isiahirishwe ili nikutane na huyo mtu pia nimwambie maisha yako hivi. Tazama PTV Tanzania ndio habari ya mjini, wewe usiyumbe ukayumbishwa.
Pamoja.